Nimetoa kitabu kipya, toleo jipya, Maisha ni Mtihani. Maisha ni Mtihani. Ukibadili maana ya maisha, unabadili maisha yako. Ni kitabu kipya, ni kitabu kizuri sana. Kina ruhusa ya kuchapishwa ya Askofu Mkuu Askofu Gervas Nyaisonga, askofu mkuu wa Jimbo Kuu la Mbeya. Na huyu ni askofu ambaye ni rais wa Baraza la Maaskofu Tanzania. Yeye ametoa ruhusa kuchapisha kitabu hiki, lakini ameandika dibaji ya kitabu hiki. Na mwisho wa kitabu hiki anasema Baba Askofu Mkuu, hakika hakuna majuto katika kusoma vitabu vilivyoandaliwa kwa makini kama kitabu hiki. Leonard Bakize, mwadhiri wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Zimbabwe, amesema hivi juu ya kitabu hiki: kitabu hiki kimekuja kwa wakati mwafaka. Wakati wetu huu umejawa na vitu vingi vya kutuogofya, kutukatisha tamaa, kutusemea vibaya, hata kabla sisi wenyewe hatujazungumza. Kitabu hiki kinapanda mbegu ya matumaini hata pale yalipokauka kimaisha. Kinaotesha na kukuza vyema mbegu ya kujiamini. Kinatusihi na kutuambia kwamba kesho yetu imejaa mema ya zawadi ya ushindi. Binafsi nimejiona mpya baada ya kusoma kitabu hiki. Hongera sana Padri Kamugisha kwa kitabu kizuri sana. Huyo ni Bwana Leonard Bakize, mwadhiri wa Kiswahili katika Chuo Kikuu cha Zimbabwe. Sasa maisha ni mtihani. Ukiolewa ni mtihani, ukioa ni mtihani, usipoolewa ni mtihani, usipooa ni mtihani, ukipandishwa cheo ni mtihani, usipopandishwa cheo ni mtihani, ukipata kazi ni mtihani, usipopata kazi ni mtihani. Maisha ni mtihani. Nimeongelea mitihani 40 katika maisha yetu. Majaribu ni mtihani. Ingawa majaribu ni mtihani, kila jaribu limeficha dhahabu. Lakini najaribu kutoa suluhisho katika majaribu. Unapopata majaribu, kwanza linda mawazo yako. Vita vikubwa viko hapa kichwani. Pili, kumbuka ushindi wa nyuma. Tatu, ona fursa na uwezekano katika majaribu. Nne, majaribu yape maana nzuri. Tano, jikumbushe kuwa Mungu yuko karibu nawe. Mwanzo ni mtihani. Anza ili Mungu akusaidie kumaliza. Namna ya kumaliza ni mtihani. Nyota njema huonekana jioni pia, usikate tamaa. Ndoa ni mtihani. Mwanaume anapenda kuona, mwanamke anapenda kusikia. Ndoa ni mtihani kwa maana gani? Wengine wakishaolewa anavaa kanga imeandikwa leo vigeregere, kesho kelele. Ndoa ni mtihani kwa maana kwa wengine mwaka wa kwanza wa ndoa mwanaume anaongea, mwanamke anasikiliza. Mwaka wa pili wa ndoa mwanamke anasikiliza, mwanaume anaongea. Mwaka wa tatu wa ndoa mwanaume anaongea, mwanamke anaongea, majirani wanasikiliza. Ndoa ni mtihani. Kusubiri ni mtihani. Mvumilivu hula mbivu, akivumilia sana na kula mbovu. Ufunguo wa kila kitu ni subira. Unapata kifaranga kwa kutotolewa na si kwa kuvunja yai. Subira ni mtihani. Uzee ni mtihani. Uzee ni mtihani. Papa Francis alianza upapa na miaka 77. Uzee ni namba, usiogope, fanya kitu. Joe Biden anaanza kuwa rais wa Marekani akiwa na miaka 78. Musa na Haruni walipoenda kukomboa wana wa Israeli Misri, wote walikuwa wamepita miaka 80, wanaenda kufanya kazi mpya. Uzee ni namba. Uzee ni namba. Huko Dar es Salaam wanasema uzee ni mpaka Chalinze. Upande mwingine wa Dar es Salaam kila mtu ni baby. Au ni wa Dar es Salaam. Au ni wa Dar es Salaam. Kula chakula ni mtihani. Ndio maana anasema kula chakula kama dawa, usije kula dawa kama chakula. Hofu.
Ni mtihani, usiogope. Na wivu ni mtihani, wivu ni mtihani. Wivu unaona tabasamu lako, hauoni machozi yako. Wivu unaona kicheko chako, hauoni huzuni yako. Wivu unaona pesa yako, hauoni matumizi yako. Wivu unaona baraka zako, hauoni mateso yako. Wivu unaona kampuni yako, hauoni changamoto zako. Wivu unaona kisomo chako, hauoni jasho lako. Wivu unaona bahari, hauoni miamba. Anayekuonea wivu anajitukana. Kitabu hiki kina mambo mengi na ni kizuri sana, ukikisoma utajutia. Kinapatikana kwa bei ya shilingi 10,000. Walioko Dar es Salaam, kitabu hiki kinapatikana Kanisa Kuu la Mtakatifu Yosefu kwenye container, unapoingia upande wa kushoto pale Dar es Salaam. Walioko Bukoba, kitabu hiki kinapatikana Kanisa Kuu la Bukoba, kuna container la vitabu. Kitabu hiki kinapatikana kwa bei ya shilingi 10,000, lakini kitasambazwa Tanzania nzima katika maduka mengi mengi. Unaponunua kitabu hiki unaniwezesha kuchapa vitabu vingine ambavyo bado ni miswada. Kuna kitabu nimeandika Kivuli cha Petro, naelezea weaknesses 41 za Mtakatifu Petro, lakini alishinda akawa mtakatifu. Kuna kitabu kingine nimeandika cha Kiingereza, What Next After the Honeymoon, the 24 Laws of a Successful Marriage. Nini kifuate baada ya fungate ya ndoa? Kanuni 24 za ndoa iliyofanikiwa. Kitabu hicho bado kipo. Kuna kitabu kingine Alphabet ya Malezi inabidi kichapwe. Kuna kitabu kingine Alphabet ya Ndoa inabidi kichapwe. Vitabu hivyo vimelala kwenye laptop, kwenye kompyuta yangu, vinahitaji kuchapishwa. Nina vitabu zaidi, miswada zaidi ya 10 ambayo nimeshaandika, inahitaji kuchapishwa. Unaponunua kitabu hiki unanisaidia kuchapa vitabu vingine. Asanteni sana. Kitabu hiki kitapatikana pale nje, kuna vijana hapo watakuwa wanakiuza kwa bei ya shilingi 10,000. Naomba ununue kitabu hiki, mnunulie na jirani yako na rafiki yako, mpatie zawadi ya Maisha ni Mtihani. Ukibadili maana ya maisha, unabadili maisha yako. Mwana mpotevu alipobadili maana ya maisha akarudi nyumbani, alijiuliza, mbona nyumbani kwa baba watu wanakula na kusaza, na mimi nitaenda nyumbani. Akabadili maana ya nyumbani, akarudi nyumbani. Ukibadili maana ya maisha, unabadili kila kitu. Sungura alikuwa anaruka kupata matunda, akasema yaliposhinda kuyapata, akasema sizitaki mbichi hizi, akayapatia maana na maisha yakavumilika. Sisi Bukoba, mtu akiwa mweusi anajisikia vibaya, lakini tumeshatoa maana nzuri, tunasema kuwa mweusi si kunuka, ukwiragura ti kunuka. Unajisikia vizuri. Kitu kizuri kipatie maana. Kama wewe ni mfupi, ufupi upatie maana. Ndio maana tunasema ufupi si ugonjwa. Watu wafupi walitusaidia kuvumbua ngazi. Kwa hiyo kitu nakipatia maana kinakusaidia sana. Asanteni sana, Mungu awabariki.